Baada ya kujua kwamba halmashauri nyingi hazina uwezo wa kuwa na vifaa vya upimaji ni ghali sana, serikali imechukua jukumu kupitia wizara yangu kununua vifaa vya kutosha vya upimaji vya kisasa vya RTK ambavyo ni vifaa vya kisasa kabisa vya upimaji. Vifaa hivi vitagawiwa mwaka huu katika mikoa na katika kanda zetu 8 za serikali za wizara. Vifaa hivi vitatumika na halmashauri kwa sababu sasa hivi halmashauri nyingi hawana vifaa vya kupimia. Nalo ni tatizo mojawapo limesababisha upungufu wa viwanja katika halmashauri hizi. Kwa hiyo wizara sasa inapeleka vifaa kwenye kanda. Halmashauri yoyote ambayo haina uwezo wa kununua isipate tabu, itaazima bila gharama yoyote kwa vifaa hivi kwenye kanda, itapima na kuvirudisha. Lakini hili jambo tumelifanya vile vile ili kupunguza gharama za upimaji, kwa sababu vifaa hivi halmashauri huwa wanakodi, na RTK mashine wanakodi kwa siku moja shilingi 250,000. Kwa hiyo kama ikitumika mashine zaidi ya moja au kwa siku nyingi zaidi, hizi gharama zinaenda kwenye viwanja. Kwa hiyo wizara yangu imenunua vifaa vya kutosha mwaka huu, tutavipeleka kwenye kanda. Halmashauri zitakuwa na uwezo wa kuazima vifaa vya upimaji bure ili kupima maeneo yao na hivyo kuzalisha viwanja ambavyo pia vitakuwa na gharama nafuu. Lakini pia tutapeleka vifaa vingine vya TEHAMA katika ngazi ya mkoa na kanda ili kurahisisha uchapishaji wa ramani na michoro mbalimbali inayohusiana na ngazi hiyo. Lakini baada ya hapo vile vile tumeimarisha utaratibu, kwa sababu moja ya jambo jingine ambalo lilikuwa linakwamisha upatikanaji wa viwanja vingi kwa wakati ni urasimu. Wataalamu wote watakapopima, watakapopanga karatasi ile moja tu, mchoro ule wa mpango miji lazima uje kwa mkurugenzi wa mipango miji Dar es Salaam wakati ule upitishwe. Lakini ukisharudi wanakuja hatua ya pili, wanapanga mchoro wa upimaji, nao lazima uje kwa mkurugenzi wa surveys wizarani. Alafu tatu tena uanze kuainisha viwanja, upewe namba, unarudi wizarani. Kutokana na hilo, wizara yangu sasa imeamua kuanzisha hizo kanda 8 ambazo zitakuwa na wataalamu wote muhimu ambao wanaweza kutoa fursa na ruksa ya kufanya kila jambo kama ilivyokuwa inafanya wizarani. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote kuanzia mwaka huu kwa mtaalamu yoyote wa halmashauri kuja Dar es Salaam au Dodoma kwa ajili ya kupata idhini ya chochote, iwe ni mchoro wa mpango au upimaji. Kazi zote sasa zinafanywa kwenye kanda. Na kwa sababu hiyo wizara yangu ina watumishi waliopo, watumishi tumewasambaza 494 waliopo katika ofisi zake za kanda kwa mchanganyiko ufuatao. Kanda ya Dar es Salaam tumewaacha wengi zaidi kwa sababu ya matatizo ya jiji la Dar es Salaam, tumeweka watumishi 227. Kanda ya Magharibi tumeweka watumishi 24, tumewapeleka hivi sasa. Kanda ya Kaskazini watumishi 53, kanda ya Kusini 26, kanda ya Ziwa 46, kanda mpya ya Simiyu 19, kanda ya Kusini nyanda za juu 40 na kanda ya Kati 59. Hawa wote tumewasambaza kwenye kanda ili kurahisisha upatikanaji wa viwanja, lakini kurahisisha mawasiliano na fursa mbalimbali ambazo zilikuwa zinaidhinishwa na wakurugenzi wa Dar es Salaam.